Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia kumtakia ziada ya rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wasemu zangu pia kuihusia nafsi yangu tumche Allah tabaraka wa taala. Ama kwa muda huu mfupi ambao nimepewa na MC wangu juu ya uhudhurishaji wa mada ambayo nimepewa na Sheikh wangu Suleiman, ambayo kwa uhalisia ni mwendelezo wa yale ambayo yeye alianza nayo. Ujumla wa yote tunazungumzia maradhi ya mioyo. Ili imani iwe imeshuka, sababu kubwa ni maradhi yaliyomo kwenye mioyo yetu. Na Allah tabaraka wa taala atuambia, qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu, amefanikiwa mtu yeyote ambaye atakayeifanya nafsi yake ikawa nzuri, atakayeitakasa nafsi yake ikaepukana na maradhi, atakayetibu nafsi yake ikaepukana na chochote ambacho kitakachokuwa kinakwenda kinyume na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Lakini aya inayofuata akatuambia, waqad khaba man dassaha, na amepata hasara yeyote yule ambaye atakayeichafua nafsi yake, atakayeharibu nafsi yake. Pia aya nyingine ambayo Sheikh wangu Suleiman alinukuu, Allah anatuambia yauma la yanfa'u malun wala banuna, siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomsaidia mtu ile mali aliyokuwa nayo wala watoto au wale wafuasi aliyokuwa nao, illa isipokuwa atakayenufaika ni yule ambaye man atallaha, atakayefika mbele za Allah tabaraka wa taala biqalbin salim, akiwa na moyo wake umesalimika, hauna maradhi. Ndugu zangu, akina mama, sisi ni wanadamu, mioyo yetu huwa ina tabia kama alivyotangulia Sheikh Suleiman ya kubadilika. Leo mtu anajihisi vizuri, kesho anajihisi vinginevyo. Ili uone ya kwamba je, maradhi kwenye moyo wako yapo au hakuna, chukua mfano ufuatao. Taarifa ya muhadhara umepewa, bahati nzuri au mbaya, na muda nao umetajiwa. Pale ambapo muda umetajiwa, ukiangalia muda umefika, nafsi yako inakuambia nini? Uende kule ambapo umeambiwa kwenye muhadhara, au kuna baadhi ya mambo hapa uyamalizie kwanza. Kama nafsi itakwambia bwana, malizia kwanza hichi, kule utakwenda baadaye, kwa sababu ni endelevu mpaka sasa tunawahi tu. Elewa, nafsi yako, moyo wako una maradhi, kama alivyosema Sheikh Suleiman. Moja ya maradhi yaliyo Na ile kupuuza, kudharau, baadaye nitakwenda. Ndugu zangu, maradhi ya mioyo yako mengi mno. Maradhi ya moyo yako mengi sana. Mimi nimepewa kariri moja tu, gonjwa moja tu basi, ambalo linaitwa kwa Kiarabu alhasadu. Na uzuri uliopo, hili neno alhasadu limekuwa linafanya kazi kwenye Kiarabu na Kiswahili, japo kwenye Kiswahili limepishana kidogo. Mtu akasema husda fulani, bwana ananionea husda, ni Kiarabu Kiswahili. Ndugu zangu, husda ni moja miongoni mwa maradhi yanayotusumbua mioyo yetu. Itakuja tiba, inaweza ikawa ni ile ile ambayo alisema Sheikh Suleiman, kwa sababu ni maradhi ya mioyo, ni lazima yatafutiwe tiba, lakini tiba yenyewe iwe ni yule aliyetengeneza hii mioyo yetu. Moja katika wanachuoni Ibn Rajab rahmatullah alayhi anasema alhasadu markuzun fi tabai'i albashar, husda ni kitu kilichoambatanishwa na tabia za wanadamu. Maana yake nini? Husda sio vazi, wala husda sio muonekano, wala husda sio yale maneno anayasema mtu. Husda ni tabia ya mtu aliyekuwa nayo. Asema wa huwa na husda, maana yake, maana ya neno husda, zingatia hichi, maana ya neno husda, wa huwa anna al-insana yakrahu an yufawiqahu ahadun, ni huyu mtu kuchukia kuzidiwa na mwenzake, min jinsihi, mtu ambaye yeye anafanana naye kwa namna zote, ni mwanadamu kama yeye, fi shay'in min al-fadail, kwa jambo lolote katika vitu vizuri. Mathalan, fulani kwa nini yuko hivi? Kwa nini yeye amekuwa hivi? Yeye ni mtu wa aina gani na ana vitu gani ambavyo vinamsababisha atofautiane na mimi? Kwa nini Allah amemfikisha hapa? Watu wana tabia ya kuchukia kile ambacho mwanadamu mwenzake amepewa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kwa lugha nyepesi, husda ni kuchukia kile ambacho Allah alichompa mwenzako au kile ambacho mwenzako alichokuwa nacho, halafu pia ukatamani hichi alichokuwa nacho kimuondoke yeye kije kwako. Baada ya utangulizi huo, tuingie kwenye aina za husda. Husda ina aina zake, ili mimi na wewe tujifanyie tathmini hizi aina za husda, wewe na mimi tupo kwenye kundi gani? Husda ina aina kuu tatu. Aina za husda zipo tatu, ili tathmini ya mwisho kila mmoja aje ajiulize, mimi nipo kwenye husda namba 1, nipo kwenye husda namba 2, au nipo kwenye husda namba 3. Na je, kwenye hizi zote ipi yenye usalama na wewe na ipi yenye hasara na wewe? Moja, wasema man yasaa fi zawali ni'mati al-mahsud bilbaghi alayhi, ni yule mtu ambaye Kaona fulani ana neema fulani kapewa na Allah, akaanza kufanya harakati za kuhakikisha hichi alichopewa na Allah, hii neema aliyokuwa nayo huyu mtu imuondoke. Atatumia hata njia mbaya ili tu asiwe na hii neema ambayo Allah anayempa. Mtaniwia radhi akina mama na kina dada, naweza nikatumia mifano mingine. Lengo langu sio baya, ni kuelimishana. Mtu anaweza akatumia njia mbaya, ima akatumia maneno mabaya, au akatumia vitendo vibaya, au akatumia aina ya mbinu zote ili fulani, kwa nini yeye amekuwa hivi? Lengo na makusudio, hivi alivyo imuondoke yeye, hichi alichokuwa nacho kimuondoke yeye, kije kwake, ili isiwe kama ni utafutaji, mtu ana shida na kitu fulani asiende kumuomba huyu, bali yeye mwenyewe hichi alichokuwa nacho mtu kije kwake ili yeye atumie. Ni aina miongoni mwa aina za husda. Je, mazingira unayoishi wewe na jamii inayokuzunguka wewe, neema ambazo Allah amewapa hawa waja wake ambazo wewe unaziona kwa macho, ni nafsi yako imekusukuma tamaa yako kwenye hichi ambacho wenzio wanayo ikoje? Je, unajisikia vizuri ya kwamba fulani yuko hivi? Kama nafsi yako inakwambia ni bora kimuondoke, lakini kimuondoke kije kwako, utakuwa umeingia kwenye hasara ya kuichafua nafsi yako na kujiingizia kitu kinachoitwa husda. Hii ni aina ya kwanza, ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzio. Utatumia aina zote, mbinu zote, njama zote zimuondoke. Ndio maana nikasema naweza nikatumia mifano mingine, inaweza kuwa ni mibaya, lakini makusudi ni mazuri. Kwa mfano, kwa wale ambao wako kwenye ndoa, mumewe akawa ana mke zaidi ya mmoja, yeye akawa ndio mke namba moja, akapata taarifa mumewe ameoa mke wa pili, akaanza kufanya visa na vitimbi ili kuhakikisha huyu ambaye neema ya Allah imemwangukia na yeye kaingia kwenye ndoa, wamekuwa ni yeye na mwenzie ni sehemu ya familia ya bwana fulani. Akaanza kufanya visa vya kuhakikisha huyu mwenzake anaachika. Ni neema ambayo Allah amempa mwenzio. Wewe ukianza kufanya visa na mbinu na vikwazo ili huyu aondoke, ubaki wewe peke yako, utakuwa umeingiza kinachoitwa husda kwenye moyo wako. Umeingiza ugonjwa mbaya kwenye moyo wako ambao utaendelea kukutafuna wewe mpaka kiyama, iwapo hutajirekebisha katika hicho. Huu ni upande wa kwanza. Upande wa pili, inaweza kawa huyu aliyekuja akaanza kufanya visa na njama za huyu aliyemkuta aweze kuondoka, abaki yeye. Anatafunwa na ugonjwa unaoitwa husda kwenye nafsi yake, kwa sababu hizi, ndugu zangu, ni neema za Allah tabaraka wa taala, na sio ujanja waliooa wala sio ujanja waliolewa, bali ni Allah tabaraka wa taala ndiye mpangaji. Ndio maana nikasema mtaniwia radhi kwenye mifano ambayo pekee huwa naitumia, inaweza ikawa inawakwaza. Niwie radhi kwa sababu makusudio ni kutafuta magonjwa yaliyomo kwenye nafsi zetu, halafu tuyatafutie dawa ya kuyaondosha, tuwe salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah anasema atakayekuwa salama sio mwenye mali, atakayekuwa salama sio mwenye watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayefika mbele ya Allah akiwa na moyo uliyesalimika na maradhi. Moja ya maradhi ni husda. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, man yas'a fi izalatihi anil mahsud faqat, Ni yule ambaye anayefanya juhudi kwenye kuhakikisha neema iliyoko kwa mwenzake imuondoke hata kama yeye hakuipata. Kuna mifano katika hikayati huwa mara kwa mara shekhe huwa anaikariri kwenye kuzungumzia madhara ya husda. Chukulia mfano, wewe umeitwa na mtu anazo facilities zote, kama ni magari anayo, majumba anayo, kila ambacho unachokitamani wewe, sehemu ya tamaa yako anavyo. Shekhe anasema mtu aliambiwa, wewe na fulani kila mmoja aangalie kile ambacho anachokitamani, lakini wewe ndio uwe mchaguaji. Magari unayoyaona, majumba unayoyaona na yamiliki, na hizi mali zote unazoziona, ukitafuta chochote katika hivi, ukikitamani kimoja, nitakupa wewe kimoja, lakini fulani nitampa viwili. Madhara ya husda. Huyu aliambiwa achague hichi kimoja, atakachokichagua mwenzake atapewa viwili. Akaanza kusumbua kichwa chake, kipi ambacho nitakachokichukua, lakini nikikichukua hichi mwenzake atapewa viwili. Nikichagua gari huyu atapewa mawili, nikichagua nyumba huyu atapewa mbili. Chagua kimoja. Husda. Baada ya kuangalia na kuchagua anachokiona kinafaa kwake, hakupata. Akamwambia huyu ambaye aliyempa hii nafasi ya kuchagua, nitoboe jicho langu hili moja. Akili yake nini? Iwapo nikipewa kimoja huyu atapewa viwili, nikitobolewa jicho langu moja huyu atatobolewa kwake yote, mimi nitakuwa na afadhali, nitakuwa naona japo na jicho moja, huyu atakuwa hana. Husda. Husda na madhara yake. Maana yake nini? Yasaa fi izalatihi anil mahsudi faqat min ghairi naqlin ila nafsihi, hata kama hazitohamia kwake akose. Wa huwa sharruhuma wa akhbathuhuma, huyu ni muovu kuliko hata huyo namba moja, kwa sababu tamaa yake yeye imuondoke hii mali aliyokuwa nayo. Chukulia mfano niliotoa wa kwanza kwa waliokuwa sehemu wako wameolewa na mwanaume mmoja, lakini anatamani huyu mwenzake aachike, abaki yeye. Saa nyingine akawa ni mwovu zaidi, akafikia hatua kufanya visa kwa huyu mwanaume, bora waachike wote, abaki huyu peke yake. Ni aina miongoni mwa maradhi yanayotafuna watu kwenye mioyo yao. Hii ni aina ya kwanza. Na ya pili. Aina ya tatu sema, man idha hasada lam yatamanna zawali ni'matil mahsud, ni yule ambaye pale moyo wake unapokuwa unahusudu neema aliyekuwa nayo fulani, huwa hatamani hii neema aliyekuwa nayo fulani imuondoke, bali yasaa fi iktisabi mithli fadhailihi, bali huwa anatamani hichi alichokuwa nacho fulani, na yeye pia anamuomba Allah ampe kama ambacho alichokuwa nacho fulani, na pia kumwombea Allah huyo mtu abaki na neema hiyo aliyokuwa nayo. Hizi ni aina tatu. Aina ya kwanza ni mtu neema aliyekuwa nayo mwenzake kutamani imuondoke ije kwake. Aina ya pili ni mtu neema iliyokuwa kwa mwenzake anatamani imuondoke hata kama yeye hatopata. Aina ya tatu ni ile neema aliyokuwa nayo yeye mwenzake anatamani na yeye apate kama hiyo, lakini pia na mwenzake ibakie ile neema aliyokuwa nayo. Kwenye hizi aina tatu, usipendelee nafsi yako. Billahi alaikum, nafsi yako wewe iko wapi? Neema aliyokuwa nayo mwenzio unatamani aendelee kuwa nayo, Na wewe Allah akupe, au neema aliyekuwa nayo mwenzio unatamani imuondoke hata kama haitokuja kwako, au neema aliyekuwa nayo mwenzio unatamani imuondoke ije kwako. Nafsi yako iko wapi? Kama ipo kwenye namba moja, anza kutafuta tiba. Kama ipo kwenye namba mbili, anza kutafuta tiba. Kama ipo kwenye namba tatu, endelea kumwomba Allah tabaraka wa taala azidi kukubakisha hapo, au akupeleke kwenye nafasi ya juu zaidi ambayo wewe hutokuwa na maradhi ya aina yoyote ya kuhusudu neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewapa waja wake. Hizi ni aina miongoni mwa aina za magonjwa yanayoitwa husda, na ndio maana Allah tabaraka wa taala ametuletea sura maalum kwenye Qur'an ambayo asilimia kubwa hata kama mtu hajakaa chuoni lazima atakuwa anaijua, akituambia qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Tumepewa hizi sura tuzisome mara kwa mara. Ndio maana mtu kabla hajalala ahakikishe hizi sura amezisoma mara tatu tatu. Ni dua, ni kinga, ni tiba ya kujiepusha na haya maradhi yanayoitwa husda. Ndugu zangu, madhara ya husda. Baada ya kuziangalia hizi aina za husda, tupite kwenye madhara ya husda. Mwenye husda anapata madhara gani? Ili mtu akiwa na haya maradhi, akiwa na huu ugonjwa, ajue yanamtafuna, yanamdhuru yeye kwa kiwango gani. Moja, alhasidu mudayyi'u rasmalihi, mwenye husda siku zote huwa anapoteza rasilimali zote alizokuwa nazo yeye. Nikisema rasilimali sikusudii fedha, hata ile hali ya wewe kuwa salama mbele ya Allah ni rasilimali yako ambayo unapaswa uitunze. Ile imani uliyokuwa nayo kuto kuipoteza ni sehemu ya rasilimali ambayo unapaswa kila mmoja wetu aitunze. Ule muda ambao wewe unatakiwa uutumie kwenye kujichumia thawabu mbele ya Allah ni sehemu ya rasilimali. Hata hapo tulikokaa ni sehemu ya rasilimali ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa. Siamini ya kwamba ninyi mlioko humu ndani msikitini ndio Waislamu wa haya maeneo. Kilicho wasukuma wengine kutokuja ni nini? Ni kuto kuona thamani ya nafsi zao, kwenda kusikiliza yale yatakayowasaidia wao, wakaona yale ambayo walikuwa nayo majumbani ni bora kuliko haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, dabba ilaykum da'ul umami qablakum, mnaendelea kuviziwa, kunyembelewa na maradhi yaliyowatafuna waliyekuwa kabla yenu, maradhi yaliyowaangamiza umma zilizokuwemo kabla yenu yameanza kuwavizia na ninyi, ili na ninyi muambukizwe. Wale waliopita kabla yetu wana maradhi yaliyowaangamiza, sasa wanafanya juhudi na wao kuhakikisha haya maradhi na sisi pia yanatuambukiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja maradhi yenyewe, asema alhasadu walbaghdau, ni husda na chuki. Angalia, Inavyopandikizwa chuki ndani yetu. Angalia nafsi zetu zinavyoambukizwa husda ndani yake. Haya maradhi ni maradhi yaliyowaangamiza wajenzi wetu kabla yetu. Mimi na wewe husda tunayo hatuna? Kama tunayo, tunaelekea na sisi kuja kuangamizwa na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja wetu anapaswa kutumia juhudi zote kuhakikisha anaondosha huu ugonjwa. Nisitumie mfano mwingine, tumia mfano ule ule niliyoutoa mara ya kwanza, lakini hamishia hichi. Unaweza ukamwona mwanamke mwenzio, unamfahamu historia yake aliyokuwa nayo kabla, mtoto wake amecheza rika moja, na aina ya tabia mlizokuwa nazo kabla. Ikafikia hatua siku ya kwanza umemkuta kavaa juba, ikakuingia akili, siku hizi naye anafanya Muislamu kweli, eti anavaa majuba na yeye hivi. Husda. Imefikia hatua huenda ameolewa, mume wake akamwambia, mke wangu, kwa hivi ulivyo, ama ya neema aliyekupa ya sura, na hisi watu wanaweza wakakutamani kwa hii sura ambayo Allah aliyekupa. Naomba kwenye kunilinda mimi nisije nikaingia kwenye ugomvi na watu, hebu vaa niqab ili watu hii sura wasio wanaiona, kwa sababu itaniingia mimi aina fulani ya wivu utakayenisukuma kila atakaye kuona wewe ni muonea gere. Akavaa niqab. Wewe ukamwona ukahisi siku hizi anajiona yeye ashakuwa, kuna lugha inatumika, ashakuwa suni na yeye anavaa niqab na yeye. Husda kwenye mioyo yetu. Tuta mfano mwingine, lakini muda hauturuhusu kuweza kuikariri yote. Hii ni aina ya kwanza ya kwamba ukiwa na ugonjwa wa husda kwenye nafsi yako au kwenye moyo wako, unakupotezea mpaka rasilimali ya akili yako. Utakuwa unachokitafakari, unachokizungusha kwenye akili yako ni kuona fulani asiwe hivyo, bali wewe uwe hivyo, au fulani asiwe hivyo, yeye akose na wewe ukose. Madhara namba mbili, sema fihi mukhalafati li hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na husda unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hivi, la tabaghadu, msiwe na tabia ya kuchukiana enye umma wangu, enye Waislamu. Kinachoitwa chuki ondoeni kwenye nafsi zenu, kwa sababu ni maradhi. La tabaghadu, msichukiane. Usimchukie mwenzio kwa sababu ya neema aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Tumia ule mfano uliotoa mara ya kwanza kwa wale wenye kukaa sehemu kwa muda mmoja, wako wawili, watatu au wanne. Utumie mfano huu, la tabaghadu, usimchukie mwenzio kwa sababu tu kaja ni sehemu ya familia yako. La tabaghadu, msichukiane. Wala tahasadu, na wala msiwekeane husda kwenye nafsi zenu. Wala tadabaru, na wala msitengane, msikimbiane, msihamane ya kwamba fulani kwa sababu yeye siku hizi yuko hivi nyumbani kwake mimi siendi, na hata akija kunitembelea sitaonesha ule ushirikiano wa aina yoyote wala upendo wa aina yoyote, ili ajihisi ya kwamba mimi simpendi, siku nyingine asije nyumbani kwangu. Wala tadabaru. Mwisho Mtume anasema wakunu ibadallahi ikhwana, ishini enye waja wa Allah, ishini enye Waislamu wote mkiwa ni jamii moja wenye kufuata mafundisho ya mtume mmoja, muwe ndugu mmoja, kama alivyosema Sheikh Abu Suleiman akinukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mfano wa Waislamu ni mfano wa mwili mmoja. Mfano wa umma wa Kiislamu ni kama mwili mmoja. Sidhani kama kuna yeyote miongoni mwetu anaweza akachukia kiwiliwili chake. Labda mguu wako au mkono wako au jicho lako au chochote ulichopewa na Allah ukakichukia, au ukaomba hata ukihami usiwe nacho. Ikiwa haiwezekani mtu akachukia kiwiliwili chake, pia atakuwa hapaswi kumchukia ndugu yake, kwa sababu ni kiwiliwili kimoja. Ndugu zangu, huu ni mfano wa pili wa madhara atakayokuwa nayo mtu anakuwa yuko nje ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaingiza maradhi ya husda, kaingiza maradhi ya chuki, kaingiza maradhi ya ule ubinafsi atakayekuwa nao yeye. Madhara namba tatu, huyo mtu anakuwa amejifananisha na wasiokuwa Waislamu. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Qur'an sura ya 2 aya nambari 109, sura Baqara, asema wadda kathirun min ahli alkitab, wanatamani hawa ahlu kitabi wengi wanatamani, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau watawashawishi watawafanyia aina yoyote ya vitimbi ambavyo vitawatoeni nyinyi kwenye imani yenu muwe makafiri kama wao. Hii ni tamaa ya makafiri wote. Hivi mlivyo mnakwenda msikitini mnatekeleza ibada, hivi mlivyo na mavazi mliyovaa huko mitaani, wanatamani lau na ninyi sasa mwanze kuvaa viminiskati kama wao. Haya majumba na niqabu na kadhalika muache. Hasadan min indi anfusihim, ni husda zilizopo kwenye mioyo yao. Atakayeweka ugonjwa wa husda na yeye kwa Waislamu wenzake anakuwa ameingia sehemu ya kuwa na yeye katika ahli kitabu. Nafsi yako wewe ya kumwonea husda Muislamu mwenzio inakuja kwa sababu gani? Kama alivyosema Mtume, man tashabbaha biqaum fahuwa minhum, atakayejifananisha na wasiyekuwa Waislamu wenzake na yeye anasajiliwa sehemu ya hao. Ukiingiza husda na wewe unakuwa ni sehemu ya ahli kitabu, Manasara na Mayahudi. Je, tunataka tukafufuliwe na Allah kesho tukiwa sehemu ya hao? Bali insana ala nafsihi basira. Ndugu zangu, mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu Abu Layth rahmatullah alayhi anasema, yasilu ila alhasib khamsu uqubati, hasidi huwa anapatwa na madhara ya husuda yake ya aina tano, kabla an yasila hasaduhu ila almahsud, kabla ile husuda yake haijamfika yule anayemhusudu. Ukianza kuingiza maradhi ya husuda kwenye nafsi yake, haya madhara yake yataanza kukutafuna wewe kwanza, kabla ya huyu uliyemhusudu hajaanza kudhurika na hiyo husuda yako. Husda ukiiweka kwenye nafsi yako itaanza kukudhuru wewe kabla huyu ambaye unayemhusudu hajaanza kudhurika na ile husda, kwa sababu husda, ndugu zangu, huwa ina madhara. Husda ni sehemu ya kijicho. Moja ya maradhi ya madhara atakayeanza kumpata huyu mwenye husda kwenye nafsi yake kabla hajamfika huyu anayemhusudu. Moja, ghammun la yanqati'u, utakuwa na msongo wa mawazo usiyekuwa na mwisho.
Msongo wa mawazo usiyekuwa na ukomo yatakuwa ni maradhi yatakayokutafuna wewe. Nini? Umeikaribisha husda kwenye nafsi yako. Kila utakapomuona mwenzio kafikia hivi, kawa hivi, kawa hivi, kawa hivi, wewe unaumia. Huyu kapewa na Allah. Kinachokuuma wewe nini? Ghammun la yanqati, msongo wa mawazo usiyekuwa na mwisho. Utaanza kujidhuru mwenyewe kwa kuingiza husda kwenye nafsi yako, maradhi ambayo hayatokuwa na ukomo. Maana yake nini? Utadhurika mpaka unaingia kaburini, isipokuwa utakapochukua sababu za makusudi ya kwamba huyu kapewa na Allah, mimi nikubali hichi ni kipawa ambacho Allah amempa mwenzangu, na mimi nianze kumbembeleza Allah anipe na mimi. Usipofanya hivi, utaendelea kujiumiza mwenyewe mpaka unakwenda kaburini. Tuombe Allah tabaraka wa taala asijalie nafsi zetu kuwa na haya maradhi. Mbili, musibatun la yujaru alaiha, utakuwa na matatizo ya misiba, shida ambazo wewe hutopata malipo kwenye hicho. Kuna mfano ameotolea Sheikh Suleiman, Allah amhifadhi. Moja katika alama za uchache wa imani au imani dhaifu ni mtu yale matatizo yanayowapata wenzake, Waislamu wenzake, yeye hakimuumizi. Atakayekuwa anaumia kwa mashaka na matatizo na shida za Waislamu wenzake, huyu anapata thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini atakayekuwa anaumia na neema alizopewa Muislamu wenzake, huyu anapata madhambi ambayo hatopata thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini usajili matatizo kwenye nafsi yako ambayo hayana malipo kwa Allah? Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuondoshee haya ambayo yasiyokuwa na faida kwetu sisi. Lakini namba tatu niache, namba nne, sakhtu rabb, anayesajili husda kwenye nafsi yake akamhusudu mwenzake atakuwa amejiingiza kwenye wale ambao Allah anawachukia. Je, tunatamani tupendwe na Allah au tunatamani tuchukiwe na Allah? Kuna sura ambayo tunaisoma kwa wale waswaliji, watekelezaji wa ibada ya swala, tunaisoma mara 17 kwa siku. Ndani ya sura hiyo tunaisoma mara 17 kwa siku. Kuna aya mbili ambazo tunambembeleza Allah, ambayo ni sehemu ya dua. Kabla yake tunamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wewe tu Allah, sisi ndio tunaelekeza ibada zetu kwako, na ni wewe peke yako. Tukipata shida tunakuomba msaada. Lakini ihdina sirata mustaqim, tunakuomba Allah utuelekeze, utuongoze kwenye njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao wewe Allah umewaneemesha, neema zako umewapa, na sisi tupitishe huko huko kwenye hiyo njia. Ghairil maghdubi alaihim, isiwe njia ya wale ambao wewe umewakasirikia. Sasa iwapo mtu anaiomba hii dua mara 17 kwa siku, halafu tabia ya wale waliyekasirikiwa ni sehemu ya tabia yake, dua hii unamuomba Allah ili iweje? Tena mwisho wala dhalin, na isiwe njia ya wale waliopotea. Waliopotea ni wale wasiotekeleza mafundisho ya Allah na mtume wake. Waliokasirikiwa ni wale wasiotekeleza mafundisho ya Allah na mtume wake. Sisi hizi zimekuwa ni sehemu ya mfumo wa maisha yetu. Chuki ni sehemu ya maisha yetu na husda ni sehemu ya tabia zetu. Alafu tunamwambia Allah atuepushe na hawa, wakati sisi wenyewe tuko hivyo. Tujiepushe ndugu zangu Tabia hizi hazina mwisho mzuri kwetu sisi. Lakini namba tano, yughlaqu anhu babu tawfiq, huyu mtu atakayekuwa anawahusudu wenzake, Waislamu wenzake kwa neema walizopewa na Allah, Allah ule mlango wa kumwafikisha na yeye kuyafikia ya kwake unafungwa. Kwa nini ufungiwe milango ya kheri na Allah kwa sababu ya magonjwa unayoweza kuiepuka? Sababu ni hichi alichopewa kapewa na Allah, mtoaji ni Allah. Wewe kwa nini uingize husda kwenye nafsi yako? Kwa nini wewe usimbembeleze Allah akupe? Allah milango yake iko wazi masaa 25, sio 24. 24 ni ya kule kwetu. Masaa 25 milango ya Allah iko wazi kupokea maombi ya waja wake kila anachokihitaji. Ni sisi kufuata taratibu ndio Allah aweze kutupa kile tunachokikusudia. Ndugu zangu, tunafanyaje ili kuweza kuzitibu hizi nafsi zetu kuepukana na maradhi ya kitu kinachoitwa husda? Moja, nasema hivi, nahnu la na'lam al-ata'u au man khairu al-'abdi au huwa sharru lahu. Chukulia mfano, mwenzio kapewa mali, aliyempa mali ni Allah. Je, hii mali aliyekuwa nayo Allah amempa kwa sababu anampenda au kampa kwa sababu hampendi? Mfano mwingine, chukulia ule ule niliotoa mara ya kwanza, tautumia huu na utumia kwa sababu uweze kutuondoshea aina zote za matatizo ya roho mbaya kwenye nafsi zetu. Utumie ule mfano niliotumia mara ya kwanza. Allah kujalia wewe kuletewa mwenzio, huyu aliyekuja ni kheri kwako au ni shari kwako? Aliyekuambia kheri ni nani na aliyekuambia shari ni nani? Hichi ambacho Allah alichompa huyu, aliyekuambia kuwa ni kheri nani na aliyekuambia shari ni nani? Mpaka wewe uanze kuuliza nafsi yako. Mmoja katika wanachuoni Al-Hasan al-Basri rahmatullah alayhi alisema maneno yafuatayo yanaweza kutusaidia kwenye kututibu nafsi zetu. Alisema, ya ibna Adam la tahsudu akhaka, ewe mwanadamu usiwe na husda ya kumhusudu ndugu yako kwa neema aliyopewa na Allah. Fa in kana alladhi a'tahu Allahu likaramatihi alayhi, iwapo hichi alichopewa na Allah amempendeza Allah kwa tabia zake, Allah akaamua kumtunuku hicho, Allah anampenda, ndio maana akaamua kumpa hicho. Asema fala tahsud man akramahu Allah, usijiingize kwenye kumhusudu mtu ambaye Allah anampenda. Ukimhusudu anayempenda Allah unajiingiza kwenye makosa. Akimuomba Allah dua husalimiki. Kwani mhusudu mwenzio kwa neema ambayo Allah ndiye aliyempa? Ni wewe kwenda kwake kumuuliza, ndugu yangu, mpaka Allah amekufikisha hapa, ni vitu gani ulivyovifanya vikampendeza akakupa hivi? Akufundishe ili na wewe uweze kufikia hapo. Nitumie mfano mmoja niliosemaga siku moja huko msikitini. Kuna mhadhara mmoja nilipewa kuja kutoa hapa hapa msikitini.
Kuna mmoja katika waja wema wa kike, yeye alikuwa na ugomvi wa kila siku baina yake na mume wake. Akaondoka kwenda kwa huyu niliyemtaja Al-Hasan al-Basri rahimahullah alayhi, akapeleka malalamiko ya kwamba bwana, mimi kila siku nyumbani kwangu ni ngumi tu. Sasa sielewi, si nyingine sina kosa, lakini najikuta nimepigwa. Naomba uniombee dua, au kama kuna aina yoyote ya dawa unipe itakayoniepusha kunidichi. Huyu mja mwema akamchukua akampeleka kwa mke wake. Ndio neema ya mwema, akaolewa au akaoa na mwenzake. Kwambia naomba msikilize huyu mwenzio, lakini pia umpe dawa itakayomsaidia, au kama kuna dua unazoweza kumwombea ama kumwombea dua, yeye changamoto alizokuwa nazo zimuondoke. Akamsikiliza kile alichokuwa nacho husda, Lakini kwenye ile namba tatu, kwenye zile aina za husda, akawa amegundua dosari alizokuwa nazo huyu mwanamke mwenzake. Akamwambia, nisubiri ngoja nikakuletee dawa. Akazunguka nyuma ya nyumba yake, akachukua jiwe akalichonga vizuri, akamwambia hivi, muda wowote unapohisi muda huu mumeo anakuja nyumbani kwako, chukua hii dawa. Hakumwambia jiwe, akamwambia chukua hii dawa, nyanyua ulimi wako juu, pachika chini ya ulimi, chini ya ulimi. Yatakayofuata hapo, atakachoagiza, atakachoomba, wewe usiongee chochote, nyamaza kimya, tekeleza kile ulichoambiwa. Umeelewa? Nimeelewa. Akapewa kile kijiwe akaondoka. Akafika nyumbani kwake pale, muda anayekuja mume wake akachukua kile kijiwe akakiweka chini ya ulimi. Na wewe ujaribu kuchukua jiwe lolote au chochote, weka chini ya ulimi wako, huwezi kuongea. Akawa yeye ni mtekelezaji tu wa zile amri anazozipewa mume wake. Siku ya siku alipoona mwezi umeisha wa kwanza, mwezi wa pili umeisha, mwezi wa tatu umeisha, ni shwari nyumbani kwake. Akaandaa fungu la fedha kumpelekea yule aliyempa dawa. Baada ya kufika kwa yule, akamwambia, bwana, shukuru, nimekuletea zawadi hii hapa, dawa uliyonipa imenisaidia. Yule mwanamama akapokea ile zawadi iliyopewa, akamwambia, unajua dosari yangu wewe nini? Kwa hiyo najihisi sina dosari yoyote isipokuwa dawa hii uliyonipa ndio iliyonitibu mimi. Kwambia tatizo ulilokuwa nalo wewe, una ulimi mrefu mno, ndio unaokusababishia kila siku unapigwa kwa sababu ya ulimi wako. Tujiepushe na aina zote za husda. Hasan al-Basri akasema hivi, wa in kana lighairi dhalika, na iwapo hii neema aliyepewa huyu Allah hampendi, amempa ili tu asiwe anamsumbua mara kwa mara ya kwamba Allah, mimi sina hichi naomba, sina hichi naomba, sina hichi naomba, akapewa ili kupunguza fujo ya kumwomba Allah kwa siku. Wa in kana lighairi dhalika falima tahsudu man masirihi ila nar, kwa nini unamwonea mtu husda ambaye huyu tayari ameshaandaliwa makazi yake motoni? Hichi alichokipewa amepewa ili aweze kukusanya dhambi nyingi zimpeleke motoni. Kwa nini unamhusudu? Usidhani kila alichopewa mwenzio ni kwa sababu Allah anampenda. Kuna wengine wanapewa kwa sababu Allah hawapendi, anamkusanyia madhambi yawe mengi ili aende motoni. Aina ya kwanza Dhana kwenye nafsi yako ya kwamba huyu aliyekuwa nacho hichi yupo kwenye kheri. Tafsiri ya kwamba hichi alichokuwa nacho yupo kwenye shari, ili uiepushe nafsi yako isitamani hichi. Kufanya hivi, tutakuwa tunaitibu mioyo yetu isiwe na maradhi ya kitu kinachoitwa husda. Lakini namba mbili, alhasidu la yanalu lkhairiyya, hasidi siku zote huwa hapati kheri yoyote. Je, na wewe ukiingiza moyo wa husda unataka Allah akuondoe kwenye kheri? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu nnas afdal, e Mtume, ni Muislamu gani ambaye ni bora mbele ya Allah kuliko wengine? Mfano wewe mtu akuulize, mama fulani, hivi katika hawa tunayehudhuria kwenye darasa la Sheikh Suleiman au Sheikh Ibrahim, ni nani unayemuona ni bora katika wanafunzi bora ni nani? Mtume aliulizwa, ayu nnas afdal, ni Muislamu gani bora kuliko wenzake? Mtume asema, kullu mahmumul qalbi saduqul lisan. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, saduqul lisan naarifu, yule ambaye ulimi wake unaongea maneno mazuri tunafahamu ya kwamba mtu asiyeogopa na anayeongea maneno mazuri huyu tunamfahamu. Fama mahmumul qalbi, huyu ni neno mahmum ni mtu wa aina gani huyo Mtume? Mtume alitumia lugha ambayo mpaka Waarabu wenzake hawajui maana, sababu alikuwa ni afsa lisan, alikuwa ni bingwa kwenye lugha. Ametumia maneno ambayo Waarabu wenzake yale aliyoyazungumza hawaelewi anakusudia nini. Qala, Mtume asema huwa taqiyun naqiyu, mahmum ni yule ambaye ni mcha Mungu, nafsi yake ni safi. Usafi wa nafsi yake Mtume pia akaufasiri, asema la ithma fihi, hakuna aina yoyote ya dhambi kwenye moyo wake, wala baghya, na wala hakuna chuki ya aina yoyote kwenye moyo wake, wala ghilla, na wala hakuna aina yoyote ya vinyongo kwenye moyo wake, wala